Donga nilikuwa naambiwa naona chungulia iko. Hadi sasa hivi nimeacha kutumia.
Ah, wewe. Si usubiri, mbona mapepe?
Angalia nikuletee.
Ah, hebu ndio wazima.
Changamoto bado.
Hmm?
Naweza changamoto bado.
Mbona mtizama mtoto? Changamoto ya nini?
Mfikirie huko changamoto bado.
Ya, ilivyo ile T ya kwanza na hii itakuwa tofauti.
Eh, eh,
Lazima kwa sababu
eh,
acha tuone hizi si dakika 10, 15,
eh.
lakini kwa kipimo hichi kingekuwa kimeshaanza kuonesha, maana ile ilikuwa strong sana.
Okay.
Ulipiga picha siku ile?
Ile ya siku ile?
Mm.
Ah ah. Kupiga picha hapa.
Ulipiga bwana.
Nilipiga mimi?
Nikwambia piga picha ili tuone T ya pili, ndio maana tukaandika T.
Ah, mimi umeniambia niandike tu T, sijui T ya ngapi, sijui ipo.
Marahaba, hali yako? Nipe muda kidogo kama dakika 30 hivi. Mimi niliweka T
Uliniambia niandike kwenye simu.
kwenye simu T
Eh.
ili nikumbuke niandike tena T nione T ya kwanza na ya pili.
Kaniambia unikumbushe. Eh.
Lakini ya kwanza ilikuwa strong, ndio maana nikakwambia inabidi tubadilishe mfumo wa damu ili tuweze kupata tija kipimo cha pili, kwa sababu damu yake ilikuwa imeharibika sana.
Okay. Eh. Eh.
Sawa, ndio nikwambia tengeneze ile juisi anywe.
Juisi hivyo hapo tumebeba juisi ya karoti anakunywa, ile nyingine ile ndo kamalizia leo, nataka tena kama tena tukaongeze tena
Mm, mm,
mpaka kieleweke, yani awe safi. Hata nikienda tena hata nianze tena nani, yani mradi mimi nataka akae sawa, sababu siwezi kufanya chochote
mm, mm, mm. Ukiwa na mtoto ana ugonjwa hivi inakuwa ngumu.
kwa hali yake navyomwangalia, siwezi. Yaani hata swala la baba sasa hivi nimelistopisha, tunaenda tu kama kesho naenda kumuona tu basi. Kiuliza vipi mtoto anaendelea vizuri basi. Kwa hiyo yani haelewi chochote.
Mm, itamchanganya zaidi.
Hajui chochote. Sababu hadi kwa kaniambia kacheki basi nani, kaambia mimi kote huko nishapita hamna kitu.
Mm, mm,
Nikaona hapa sababu ile shemeji yangu akawa anataka kufukunyua mambo na ule ifi yangu alokuja, nikaona we sababu angezidi kuendelea kuna ile maneno yangekuwa mengi na wale wengine ndio wangepata mashambulizi humo humo.
mm, mm, mm.
Kaona hapa we nakufa nalo tu ile.
Okay.
Kumbe tumepata ukombozi. Mungu ajalie lipite hili, hili litapita. Litapita.
Mm, mm,
Litapita hili. Sababu hata hivyo yeye anaingiza anatoa mwanae, japokuwa huwa anatuhadisia mambo mengi jinsi tulivyomtoa, anaongea mengi, lakini mwenye mzazi wake anaingiza anatoa. Sasa likiwa na tatizo hili mtu hawezi kukuelewa chochote hapo.
mm,
Kwa yule mbaya ndo anazidi kupata nafasi.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo likipita hili, hayo mengine sasa, je, shida iko wapi? Ndo aelewe kabisa. Wazee hivi mtu anatamani hata wangekufaga tu watangulie basi. Na maisha mengine yaende.
Kwa nini?
Sasa unakuwa basi bora uende tu kama unaona wewe kuzuri kutangulia. Nafikiri bara ndio maana wanachinja watu tu.
Yo, parefu hapo manake ukiwaza hayo leo.
Ukifikiria mambo kama hayo ndio unakuwa mtihani. Huko Mwanza wapi? Shinyanga.
Mm.
Sasa unateketeza watu, mtu ushajiishia miaka 80 mingapi? Wanakuchoma moto tu.
Yo.
Huko watu wanazidi kuteketeza watu kwa sababu mambo kama haya yanatia hasira. Enyi mnaangalia mnamkuta yeye huyo, yeye huyo, mnashindwa mnamuingia vipi? Yeye anajifanya mapepe akiwaoneni, mnataka kuniua. Akuwe nani wewe? Mnataka kunipangia njama? Analopoka lopoka tu kama mtu mwendawazimu hivi. Anatesa watoto manake mimi. Huyu mwanangu akikuhadisia mambo makubwa alikuwa anamfanyia, yaani mpaka nashindwa hata kuelewa.
Mm. Ni kumsamehe tu.
Yule mzee.
Kumsamehe,
Mungu tu anisaidie tu kusema kweli.
kusamehe ni bora zaidi.
Watoto tunasomesha shule kubwa, mtoto haelewi mpaka walimu wanashangaa. Kumbe shuleni pale anakuwa hayupo, anakwambia mimi mama anakuja kunichukua mchana pale sipo. Walimu wanakwambia wanashangaa, wanaandika mtihani, anaandika mtihani darasani wanamuona. Akija kwenye kusahisha wanaona madani mtihani yake hauna kitu, na watoto wako sijui 30 tu darasani. Kwani mzee kacheza na akili, sasa hivi yupo darasa 6 hapo tunalipa shule ya hela. Huyo mwingine wa kiume, ule wa kike anakwambia tumechukua akili ya kaka tumeenda kuzika makaburini. Huyo wa kiume yuko form 2. Na tumepeleka huko anasoma, lakini anakwambia mama saa nyingine najiona kama sijui sipo. Umeona? Sema tu kwa vile ndo nakazania tu, nendeni tu someni wanangu, muombeni dua hivyo, unaona hivyo tu.
Mm.
Lakini huyo mzee anakwambia leo hata msikitini hapajui.
Hello. Nzuri.
Hajui msikiti, hajui msikiti, hajui kuswali, hajui kufunga.
Ya salama.
Si mtihani huo.
Mm.
Kuja kunitesea mimi mwanangu.
Mm. Mimi ni Msigwa. Mm.
Shikia magonjwa mkubwa mkubwa. Mtihani sana.
Mm.
Niambia tia pia iko kwenye simu.
Mm. Niko Magomeni usalama. Mm. Wewe mwenyewe mapenzi yako tu. Haya, asante.
Wengine eti mtu anaona aibu. Ni aibu kwenye maasi, ndio ni aibu. Ni aibu. Hivyo hapo mpaka nisahau. Na mzee wangu mimi baba anasumbuliwa na miguu.
Mm. Mm.
Alitokaga donda hapa moja kubwa na lingine likaa hapa, tumehangaika naye hospitali.
Mm.
Sasa yale madonda yamepona.
Mm.
Sasa yamebaki mashimo mashimo. Yaani yameziba juu ndani yale kama kuna mishipa fulani imekatika.
Mm.
Kwa ule mguu tena unamletea shida.
Mm.
Unaanza kujaa. Hivyo ndo aliniambia hivyo, anataka tuje wote. Nikamwambia ngoja kwanza mimi niende, nitaenda kumuelezea.
Mm. Mm.
Ehe. Kama ita nani mimi nitakupa namba zake, utaenda, utasema kama itaambiwa kiasi fulani au la, nikimuelezea hivyo na presha pia anasumbuliwa na presha pia.
Mm. Mm. Mm.
Vitu hivyo viwili ndio mwenyewe anahangaika hasa mguu huo.
Mm. Mm.
Tulihangaika sana yani madonda aliumwa karibuni hata si miaka 3.
Mm.
Eh.
Okay. Sasa mtoto anaendelea vizuri.
Sukari hana lakini. Eh.
Tumemtoa kwenye strong, tumempeleka kwenye nursery.
Eh.
Sasa hivi yuko nursery.
Eh.
Sasa badala ya kupima siku 7 tumpe siku 10. Lakini nikumbushe kesho tulimalize tatizo la kikohoo.
Eh. Kukohoa ndio eh.
Nikumbushe kesho kwenye saa 9 hivi, nipigie simu saa 9 nikuelekeze,
Eh.
ili ukanunue pale Kariakoo kuna vitu.
Sio kama tupite sasa hivi kwa sababu mimi nikijaga hivi na bajaji ndio na kwa siku tena hiyo imepita ya leo.
Basi nitakuelekeza ukanunue pale Kariakoo umpe kikohoo, kitakuwa kimekatika.
Eh. Eh. Eh.
Lakini ya kubadilisha damu usiache, mpe tena
Eh. Ile ya Coca-Cola nini ile kuchanganya?
mchanganyo ule, atumie tena,
Ehe. Ndio.
kwa sababu ni 80% tumeweza kufanikiwa kwa mtindo wa kubadilisha damu yake.
Mm. Ndio eh.
Ukitizama kile cha kwanza T ilikuwa imekoza sana, strong kweli kweli, lakini sasa hivi kidogo tumeshuka, tuko na asari.
Eh. Eh.
Kwa hiyo tumpe sasa siku 10, aitumie tu hivyo kidogo kidogo, mnyweshe kidogo kidogo kwa muda wa siku 10, na dawa usiache kumpa.
Eh. Mm. Mm. Zile ndio zipo.
Mpe baada ya siku 10,
Zile ya uji na hii hapa. Eh.
usiache kumpa. Baada ya siku 10 sasa tupimiane, kuanzia siku 10 anza kuhesabu kesho.
Ehe, sawa.
Hesabu siku 10.
Sawa.
Siku 10 utakuja naye tena.
Takuja naye.
Lakini piga picha hichi kipimo ili uwe na kumbukumbu ya ni kumbukumbu zangu nazijua, niwetie hizi alama.
Eh. Ah, ngoja nichukue simu.